Okay, ba frère, tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza hapa tuko Msandreville, hapa haiko kuchisomo kwenye wanahubiriaka mupokea gari, amupokea bibi, pokea bwana. Hapana, huku ni kusoma Biblia, na ndio maana sie tunatembeaka Msandreville, tunakia onesha vérité ya Jésus. Na mbele ya yote wa frère, inapenda nibambie que c'est Jésus Christ, yeye ndio Mungu wa kweli, na mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine. Frère, nimependa nikwambie tu wewe peke peke pale ifo uanje jua kama unaombaka Mungu jina yake nani? Me Mungu wa kweli jina lake Yesu Kristo. Ndio maana sie tunapitaka fasi yote na kwenye tunashimamaka kuna wakaka moto, moto inataka waka hapa paske bamoya bamoya banataka toka hapa, banataka lungula déjà. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nakwambia utakufa unaenda kwa shetani.
Ndio.
Kila mtu mwenye alikula komunyo jana wala magharibi, utakufa unaenda kwa shetani. Kila mtu wa kuomba Chitasamba, Nyamisa, Nyamirembe, Katulika Nzira, Nyamikene, Nyamulagira, uko chombo cha shetani, paske moto inawaka hapa na watu wananja enda déjà.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunakwambia kweli, a vérité, a vérité, mwa hii Biblia, mwa hii Bible
Neno.
hii yenye mnasomaka mjisomo chenu, hakuna mwenye alibatizwaka vile. Frère, kama kuko ile ubatizo utakufa unaenda kwa shetani, paske ubatizo ni moya. Ukibatiziwa mukopo haukubatiziwaka. Kama ulibatiziwaka mchishimu haukubatiziwaka. Kama unavala chapelet Mungu hakujue, utakufa unaenda kwa shetani. Haleluya, haleluya. Munisomee verset hapa, inapenda nibambie hiki kitu. Sie kwetu tunakondanaka ulevi, lakini tumesoma mubiblia pombe haiko zambi, lakini wakukunya njoo nini? Njoo zambi eh. Haleluya, haleluya.
Amina.
Ulevi njoo nini? Njoo zambi. Na njoo venye tunakia tuko nakia baambia, mwenye atakuwa na kesho anauliza. Haleluya, haleluya. Kila mtu yoyote mwenye anasema ninadanganya na tena nabakia kule ni chombo cha shetani. Tunawaambia vérité. Kila mwenye iko mkanisa yenye mwanamke anafundishaka ni ya shetani.
Ndio.
Mkanisa Yesu mwanamke hawezi fundisha, hata ilikuwa ye mwanamke akipita huko iko nafundisha, ujue gisi ni mbaraga.
Ndio.
Hata nyie peke one love, eske mwanamke anawezi fanya buhere? Eske mwanamke anawezi panda kulutari? Mewe frère, uko mchisomo chenye mwanamke anafundishaka, nikamatie 1 Timothée chapitre 3 verset 2 wala 1 Timothée chapitre 2 verset 12, tukamate pale. Mwanamke hawezi fundisha hata vilikuwa namna gani, msikuwe nadanganyiwa. 1 Timothée chapitre 2 verset 12, mwanamke hawezi fundisha mchisomo cha Kikristu. Kanisa yenye iko ba responsable, mwanamke hawezi fundisha. Na wewe uko nasema ko mwanamke haleluya haleluya, na utiamina wewe baba mzima, na Biblia ninakatala. Mnabebewaka sana na makwise sana bababa wa Butembo. Nyewe bababa wa Butembo mnabebewaka sana na makwise za bamama. Mwanamke anasema haleluya, Yesu anakupenda anakupenda, na Biblia inakatala kesi fundisha, naona anasema amini. Wewe baba mzima unasema amini. Inasomeka nini? 1 Timothée chapitre 2 verset 12 inasomeka nini?
Lakini simpi mwanamke ruhusa.
Soma sana, ndiyo inasomeka nini?
Lakini simpi mwanamke ruhusa
Lakini simupe mwanamke ruhusa kufanya nini?
kufundisha wala kutawala.
Mungu anasema hivi, hapatie mwanamke ruhusa kufanya nini?
Kufundisha.
Kufundisha. Njo vérité. Kanisa yenye mwanamke anafundishaka ni ya shetani. Kama ni kanisa yako ni ya shetani. Inakwambia rudilia mu verset.
Lakini
Simupi.
simpi mwanamke ruhusa
Lakini simupe mwanamke ruhusa ya kufanya nini?
Kufundisha.
Ya kufanya nini?
Kufundisha.
Ya kufundisha. Biblia ndio inasema. Endelesha usomi.
Wala kutawala mwanaume.
Inasema kwamba Mungu apatie mwanamke ruhusa ya kutawala pia. Imagine ba mama nye ba papa, ba frère, frère, ona frère, wewe unatawaliwa na bibi yako. Unaanza ita na bibi yako uti mama, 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 mama. Wewe baba mzima, koma bibi yako amekuwa mama.
Heshima yenye unazipatia mama yako yote ushakaipatia mara mwa bibi yako. Baba mutoke mwakili mujinga. Mwanamke ni mwanamke na mwanaume ni mwanaume. Kichwa ni kichwa na kiwiliwili ni kiwiliwili.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Biblia inasomeka nini? Duze inasomeka nini? Oui.
Lakini simpi mwanamke ruhusa
1 Corinthiens 14. Lakini simupe mwanamke ruhusa kufundisha wala kufanya nini?
kufundisha wala kutawala mwanaume.
Wala kutawala. Nyewe wenye mshaka tawaliwa. Bwana bibi yako anakukwaza. Bwana bibi yako anakukwaza. Alienda na mtu mwingine, alienda na mbwana mwingine. Amekukwaza, amekukwaza. Mete na sasa utafika kukitanda unamunegosie. Baba hamuna akili. Baba wa mingi ni bajinga wanabebewa. Biblia inasema mwanamke akae kimya. Msikuwe na bebewa bebewa na makwise. Haleluya, haleluya.
Amina.
1 Corinthiens chapitre 14 verset 33. Inasomeka nini? 1 Corinthiens chapitre 14 verset 33. Kanisa yote yenye mwanamke anafundishaka ni ya shetani. Kanisa ya Yesu mwanamke hawezi fundisha. Yesu hakuchaguaka mwanamke aende fundisha. Yesu hakutumaka mwanamke aende hubiri habari njema. Unasikia jinsi wanakuwa wanadanganya. Asema mwenye alianjaka hubiri habari njema ni mwanamke. Wapi? Mtupatie ile verse. Maria Magdalena. Mko wajinga kabisa. Corinthiens chapitre 14 verset 33. Oui.
Nasomeka hivi.
Mwenye iko nauliza tauliza. Inasomeka nini? Oui frère.
Nasomeka hivi.
Oui frère.
Maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Maana Mungu nini? Biblia inasema Mungu si Mungu wa machafuko ndiyo, lakini ni wa amani ndiyo.
wa amani, kama alivyo desturi katika makanisa
Kama ilivyo desturi katika makanisa ndiyo.
yote.
Katika makanisa yote Mungu haiko wa machafuko. Kwenye utaona mwanamke iko nafundisha ile haiko kanisa ya Yesu, deja ni mchafuko.
Ndiyo.
Njo verite. Ninawaambia kweli, kwenye utaona mwanamke iko nafundisha ile iko machafuko, haiko njo verite na haiko usafi, haiko utaratibu wa kanisa. Inaendelea nini? Ndio.
Inaendelea hivi.
Oui frère.
Kama ilivyo desturi katika makanisa
Kama ilivyo desturi katika makanisa ndiyo
yote ya watu wa Mungu.
ya watu wa Mungu. Verset 14 inasomeka, verset 34 inasomeka nini?
34 inasomeka hivi.
Oui frère.
Kama ilivyo desturi katika makanisa yote ya watu wa Mungu, wanawake wakae kimya, wakae kimya.
Aha. Aha, endelea. Soma bia, wanawake wafanye nini? Biblia inasema wanawake wakae kimya katika kanisa.
Ndio.
Mkisomo cha Yesu, mwanamke hawezi simama kulutara anasema Bwana anasema oh. Ile deja ni mchafuko, haiko kanisa ya Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Soma mai 34 inasomeka nini? Verse 34 inasomeka nini? Hapa.
Wanawake wanyamaze katika makanisa.
Pata huko. Wanawake, soma bia inasomeka nini?
Wanawake wanyamaze katika makanisa,
Wanawake wanyamaze katika makanisa ndiyo
sababu hawana ruhusa kusema, lakini
sababu hawana ruhusa. Hawana ruhusa kusema, lakini kufanya nini?
watii kama sheria
Lakini watii kama vile sheria inavyofanya nini?
Inavyosema.
inavyosema.
Inavyosema. Mkisomo cha Yesu, mwanamke frere, ukimwona tu huku unajua kisi ile kanisa iko mchafuko.
Ndio.
Si hatuwezi mpiga, si hatuwezi mwambia kitu, lakini tunamwambia ni kanisa ya shetani.
Ndio. Ndio, ndio.
Biblia inasema mwanamke afanye nini? Anyamaze kimya. Endelesha usomi. Verse 35 inasomeka nini? 35 inasomeka nini frere? Endelesha.
Nao kama wa
Nao kama wakitaka ndiyo.
kufundisha neno waulize waume wao.
Kama wanamke wanapenda wafundishe neno, wanapenda wafundishwe neno, wafundishe neno, baende uliza mabwana wao kule kule mumafiga, kule kuchumba. Kazi ya mwanamke haiko kufundisha parole de Dieu. Kazi ya mwanamke ni kwenda hemea. Kazi ya mwanamke ni kupiga chakula mumafiga. Kazi ya mwisho anaenda kukitanda, anaenda lala na bwana yake.
Ndio, ndio.
Ile ndio kazi ya mwanamke.
Ndio.
Me mwanamke mkomwona huku iko na hubiri habari njema, ule mwanamke ni chombo cha shetani.
Amina.
Rudia mu verse inasomeka 14, inasomeka 34, inasomeka nini?
Wanawake wanyamaze katika makanisa,
Wanawake wanyamaze katika makanisa. Timotheo 2:12.
sababu hawana ruhusa
Sababu hawana ruhusa ya kufanya nini?
kusema, lakini watii kama sheria inavyosema.
Lakini wafanye nini? Lakini watii kama vile sheria inavyosema. Wafrere nyewe wenye mko nanisikia, wafrere, ninawaambia kweli, si hatutembeake mukiolela olela, tunatembeaka na tuko naambia watu verite. Ukipenda unatuchukia vinakuona, hatuangaikie na sadaka yako, toka kule na sadaka yako. Mimi tunakwambia kweli, tunakwambia kweli. Kama huko mkanisa yenye mwanamke anafundishaka, wala kanisa kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani. Ninakwambia kweli, utuchukie utupende, mimi ile njoo verite.
Ndio, ndio.
Verite njoo ile.
Njoo ile vérité.
Amen.
Timothée chapitre 2 verset 12 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: mimi siruhusu mwanamke kufundisha.
Oui frère. Si Mungu anasema haruhusu mwanamke kufanya nini?
Kufundisha.
Kufundisha. Ni vérité.
Ndio, ndio baba,
Tunawapatia na verset ya kusema kwamba mwanamke kufundisha ni mbaraga.
ndio, ndio, ndio.
Tunawapatia hayo. Nikamatie Ufunuo Apocalypse chapitre 2 verset 19.
Mimi na
Apocalypse, ba frère hata nyie peke. Habari njema, habari njema, habari njema, habari njema. Umeacha bwanako ukatrere, mwanamke njoo nani analalamika kumulima. Yesu anaokoa. Wewe. Eske ile njoo kazi ya mwanamke? Ufunuo chapitre 2 verset 19 inasomeka nini? 2:19, Ufunuo chapitre 2 verset 19 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: najua mambo yako,
Oui. Ninajua mambo yako yote, ndiyo.
jua upendo wako, imani yako,
Ninajua upendo yako na imani yako, ndiyo.
utumishi wako, uvumilivu wako.
Oui frère, endelesha. Suma na courage, oui.
Wewe unafanya vizuri zaidi.
Unafanya vizuri zaidi. Kamata verset 20 inasomeka nini?
Verse 20.
Inasomeka nini? Verset 20 hapa inasomeka nini?
Lakini nina neno juu yako
Lakini nina neno juu yako, enda polepole,
kwa sababu umeacha
kwa sababu unaacha nini?
mwanamke Yezebeli,
Mungu anasema ana neno juu yako kwa sababu unaacha mwanamke kufanya nini? Unaacha mwanamke Yezebeli. Yezebeli alikuwa mumparaga mwenye alikuwa ingiza Israeli katika nini? Katika mazambi. Mungu hapa na regrete juu ya chile chisomo chenye kinachaka mwanamke ahubiri, aseme nina neno juu yako kwa sababu unaacha mwanamke Yezebeli. Wewe endelesha frère.
kwa sababu unaacha mwanamke Yezebeli,
Kwa sababu unaacha mwanamke Yezebeli kufanya nini?
yeye ambaye anajiita nabii,
Anajiita nabii na kufanya nini?
naye anawafundisha
Naye anawafundisha watu
na kupoteza watumishi wangu.
Aseme ule mwanamke anafundisha watu na anapoteza watu. Biblia inasema kwamba yeye ni nabii, anajiita nabii, anafundisha watu na kupoteza watu. Biblia inamuita ni mwanamke Yezebeli. Yezebeli, Yezebeli, haleluya, haleluya.
Amina.
Tuchome Yezebeli.
Chobe.
Ba Yezebeli ba Butombe tuwachome kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwanamke hawezi fundisha. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nikamatie 1 Corinthiens. 1 Corinthiens chapitre 11. 1 Corinthiens chapitre 11. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 1 mpaka 4. Tuangalie kama Mungu anatuambia nini ba frère. Hatuko na kia bashamba pana. Mimi tunawaambia vérité ya kisomo cha Yesu kama chinakuwa aye. Kisomo cha Yesu haiko gisi mnakionaka huku. Watu biko na amuka huku, hapana. Kisomo cha Yesu ni gisi ba mitume ba Yesu walitembeaka selon hii Bible. Selon hii Biblia. Kama mtacheka Biblia yangu sawa, mais selon hii. Hii. Watu wote bakutembea contre ça ni watu wa shetani. Ninawaambia vérité. We frère mzima nasikia? Ona, ona frère, ona. Ona. Si hatukukieke hapa juu tukie tafuta, aseme tutafute foule, hapana. Tunakia tafuta watu wenye wanapenda wajue nini? Vérité. Haleluya, haleluya.
Amina.
1 Corinthiens chapitre 11 verset 1 inasomeka nini?
Unifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Paulo anasema munifuate mimi kama vile ninavyofuata nani?
Kristo.
Me Paulo tena kwingine anasema mwanamke afanye nini? Asifundishe. Na yeye Paulo anatuambia tumfuate kama vile tunavyofuata nani? Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina.
Na ile ndio vérité yenye tunapenda tubambie ba frère. Hatugombane na mtu lakini tunakwambia kweli.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Twende.
Amina.
Mwanamke anyamaze nini?
Kimya.
Kimya katika nini? Kanisa. Si ndio ile vérité?
Ndio, ndio.
Tunakamata hapa ingine andiko hapo. Itawasaidia ba frère. Kanisa mtaona makanisa inasimamiwa na mwanamke. Yeye ndio représentant légal. Nakwambia vérité. Vérité ni kanisa ya shetani. Ikamatia Timothée chapitre 3 verset 2. Timothée chapitre 3 verset 2. Kanisa haiwezi simamiwa na mwanamke. Mwanamke anaweza kuwa muombaji, anakuwa diaconesse, anakuwa vingine. Kanisa kusema yeye ndio anashimama ati mie ndio ninasema neno ya mwisho, mie mwanamke. Ule mwanamke frère, kama uko Mumbaraga umtoshe kulutari. Umbebe mshato yako. Umbebe mshato yako, ule haiko mtumishi wa Yesu. Nakwambia vérité. Njoo ile kweli.
Ndio, ndio.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Oui, inasomeka nini? Timothée chapitre 3 verset 2 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: basi askofu anapaswa kuwa mtu asiye na lawama,
Oui. Aseme anapasha kuwa mtu ndiyo,
anapaswa awe na mke mmoja tu,
Aha.
Awe mwenye kiasi,
Awe mwenye kiasi.
nidhamu na utaratibu ni lazima, mwenyewe kiasi ni za
Voilà. Alafu tukamata ile Korinthe chapitre 11 kwenye ulikuwa na huko, ninamalizia pale meba frère, nakwambia kweli. Ha, tuko na kuya hapa juu tugombane na nyie metu, nakwambia vérité ya Yesu. Kanisa ya Yesu mwanamke hawezi ishimamia. Nikamatia Korinthe chapitre 11. Korinthe chapitre 11. Bio mbio pale tunamalizia pale. Na umejua vérité. Kanisa ya Yesu mwanamke hawezi fundisha. Na mwanamke wa kuona unamuona iko nafundisha. Ule mwanamke nakwambia haiko chombo cha Yesu. Pasika mwanamke wenye biko mu Yesu, wenye wanaheshimia parole de Dieu, wanakuwa kafe, wanakuwa kimya, wanakuwa kimya kimya, wanakuwa kimya. Me bambaraga bambaraga. Hata umwambie nini tu wenye tuko nasema vinaanguka bure. Njoo ile vérité. Une femme qui prêche, mwanadamu mwenye na mwanamke mwenye nahubiri ni mparaga. C'est la Bible qui le dit. Apocalypse chapitre 2 verset 19. Njoo kweli, njoo vérité. Oui, inasomeka nini? 11 11 verset yake ya 4 inasomeka nini? 11 4. 11 4 inasomeka nini? Korinthe chapitre 11 verset 4 inasomeka nini?
Kila mwanamke akiomba
Kila mwanamke akiomba wala akitoa nini?
au akitoa unabii naye.
Wanja ku verset 3 inasomeka nini? Verset 3. Verset 3 inasomeka nini? Pale pale tu. Verset 3.
Lakini nikitaka mjue ya kwamba kichwa cha kila mwanamke ni Kristo,
Biblia inasema kila kichwa cha kila mwanaume, hapana mwanamke. Kichwa cha kila mwanaume ni nani?
kichwa.
Endeleza usomi, ndiyo?
na kichwa cha kila mwanamke
Na kichwa cha kila mwanamke ni nani?
mwanamke.
Ni nani? Ni mwanaume. Biblia inasema hivi, aseme kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Aseme mwanamke yeye ni kiwiliwili, mwanamke yeye ni kiwiliwili, lakini mwanaume yeye njo kichwa. Hata nyie peke ba frère musikie vérité. Kama Biblia inasema mwanamke yeye njo kiwiliwili na mwanaume njo anakuwa kichwa yake. Entre nous, kama mwanamke anakuwa kiwiliwili na mwanaume anakuwa kichwa, nani njo anaweza sema? Ni mwanaume njo mwenye anaweza sema, paske kinywa inakuwaka kukichwa, kinywa inakuwaka kukichwa, kiwiliwili hakiwezi sema, kinywa inakuwaka kukichwa. Na ndio maana Biblia mwanamke inasema mwanamke asifundishe. C'est la vérité. Na ile njo vérité ni kama rudilia mwe Timothée chapitre 2 verset 12 njo kwenye ninamalizia. Timothée chapitre 2 verset 12. Timothée chapitre 2 verset 12. Timothée 2:12 kwenye ulisoma inasomeka nini? Inasomeka nini? 12 inasomeka nini?
Lakini simpi mwanamke
Sauti inasomeka sauti.
ruhusa kufundisha.
Lakini simupe mwanamke ruhusa kufanya nini? Ile njo ma vérité yenye tunabatia ba frère. Ba frère tunabambia kweli, mwende vérifier, muangalie mu Biblia yote kwenye Yesu aliachaka mwanamke afundishe, haiko. Na Biblia inashuhudia nasema kwamba mwanamke hawezi fundisha. Hivi nyie wote wenye mko hapa, hakuna mwenye kama unakuta tunakudanganya Biblia njoo hii. Juu hata utupinga hauna argument. Hautapata argument. Na hakuna mwenye anaweza tuweza mwaibu tembo. Je vous dis la vérité. Mwanamke hawezi simamia kisomo. Mwanamke hawezi fundisha mchisomo. Selon Biblia, unipinge ukatale vinakuona mimi ile ndio vérité. Mungu awabariki kwa siku ya leo. Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Amina.